People, hi guys. I'm here again. I want to give you a great, great story about my grand, grand, grandmother. So my grandmother was so loving. Grandmother wa mine alikuwanga very loving. Alikuwa anapenda wajukuu wake, vitukuu vyake, alikuwa anapenda everybody. Everybody. So shosho alikuwa like, the more anazidi kuzeeka, the more sijui anarudi kuwa mtoi. Eh, umeona tu. So ilikuwa anaamka asubuhi. Akishaamka asubuhi, anaamka, anavaa viatu zake. Akishaamka avae viatu zake. Sasa unajua shosho haoshi uso. Yeye haoshangi uso. Yeye anaamka, anatafuta viatu zake zikuanga chini ya kitanda, anavaa, anakuja, anatoka nje. Anafika kwa sasa penye tunaishi sasa sisi, penye kitchen iko, anakunywa chai. She takes his breakfast. So, anakunywa chai, hiyo ni asubuhi vile ameamka. Anakunywa chai. Anasema, "Henje, henje ndaleba bana bange, bechukhulu bange, bamenyenga keyeyo." Like, anaongea hiyo lugha yake hiyo. So, anaenda. Penye amewaambia anaenda, si huko penye, kitambo afike huko, atakuwa amepita vinjia vingi, vingi, vingi. So, ndio huyo shosho yangu anaenda. Anafika kwa njia, anakutana na mtu. Anamwambia, "Uli bulayi?" Huyo mwenye anamwambia "Uli bulayi," anamjibu, "Yee, ndi bulayi." "Papa, soumbakho khatongolo nacha nakula khachai? Khwama nga busiele sinanywelekho sindu ta, sinalilekho sindu ta." So, shosho atapewa kado na mwenye atakuwa amemwambia hivyo. So, akishapewa hako kado, ataenda, aende. Hiyo pesa ameweka kwa mfuko. Vile amepewa hiyo pesa ameweka kwa mfuko. So, atatembea, tembea, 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 afike maybe hiyo njia anatembelea, kuna boma. Kuna boma, ndio aendelee na safari, ataingia kwa hiyo boma. Afike hapo apate watu walimaliza kitambo breakfast. Si alitoka kwake ikiwa breakfast. So watu wamemaliza breakfast, maybe ni masaa 5 hapo. So ataingia kwa hiyo boma. Awapate maybe wako mastori zao, ama pilika pilika zao za siku ya mchana. So awaambie, "Muli bulayi bana bange?" Then watamwambia, "Ee, khuli bulayi." Wamanga, atakaa chini vizuri, alambisie vikele, alambisie miguu hivi. Akishalambisia miguu, then atasema, atauma meno. Alikuwa anapenda krrr, krrr, anagwara meno zake. Alikuwanga na shida ya ugonjwa ya meno kuanzia. By the way, shosho yangu alikuwanga mzuri. I loved her. Alikuwanga mzuri. Alikuwa anatuchukuanga sisi kama vitukuu vyake, anatupeleka, tunaenda tunatembea kwa shamba wakati ya mahindi. Anavuruta vitu zingine zinaitwa nyamnyamu. Sijui kama mnajua nyamnyamu. Inaitwa nini kwa English? Oxalis. I think so, oxalis. So, anavuruta vuruta, tunavuruta, tunavuruta, tunazikula. And alinifunza kukula hizo vitu. By that time nilikuwa nikikula hizo vitu, zilikuwanga tamu. Tunakula naye, tunachuna mingi, tunakula, tunakula naye. Anakula kwa hizo meno zake hizo, sasa alisema ati hizo ni dawa, zinamsaidia kwa meno. Sasa nilikuwa nakula, but ikakuja ikafika mahali mimi vile nimegrow hivi, unipatie hiyo kitu like kali. So, I was telling you about her. So, atafika pale, waulize, "Muli bulayi?" Watamwambia, "Yes, khuli bulayi." So, akishaambiwa watu wako, akishajua watu wako poa, wamesha respond wako poa, ataanza, "Ai, sinalilekho sindu khwama asubuhi ta. Khwama nga busiele sinalilekho sindu ta. Somumbakho khachai mungo muno? Namwe semulichanga tawe?" Wataleta birika ya chai, wampe na kamkate hapo. Shosho akunywe, atoke. Aende, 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 aende. Kwa njia atakutana na mtu. Mwanamke. Akishakutana na huyo mwanamke, mostly hakuwanga anapenda kuongelesha wanawake sana about kuwaomba Hiyo style yake ya language yake. Hakuanga anapenda hivyo. So atamsalimia tu naye ataenda. So ataenda, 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 atakutana, atafika station ya boda bodas rider penye wanasimamanga pale kikao ya boda bodas, then afanye nini? Awaongeleshe, "Muli bulayi bana bange?" Then watamwambia, "Khuli bulayi mai," namwe kukhu. Wengine walikuwa wanamuitanga kukhu namwe mai. So wakishamjibu hivyo, then anasema, "Khwama nga busiele sinanywilekho sindu ta. Kumunwa kwange kuno, mbao sindu nalilekho ta. Sinalilekho sindu ta." So akisema hivyo, na anakaa chini. Na anaenda hata penye amekaa hapo, kuna mwenye atakuwa amekaa karibu na yeye hapo. Akikaa chini, atamfanya, "Papa soumbakho khatongolo nacha nanywa khachai?" Hivyo atasema like, "Papa soumbakho khatongolo nacha nanywa khachai?" Hapo anareduce kasauti mpaka unamwonea huruma. Hapo sasa utampea. Atapewa na mmoja wao ama ule mwenye atakuwa amemuomba. So hakuwahi nyimwa. Hakuwahi nyimwa. Haya. Atapewa maybe kama ni ka 50, 20, aende anunue kachai. But hataenda kununua chai. Anaweka hiyo pesa kwa mfuko. Aya, so kufika hapo, atatembea kidogo, ashafika penye alikuwa amesema sasa nyumbani, naenda kwa mtu, kwa boma, kwa mtoto yangu fulani ama kwa mtu fulani. So ataenda kwa hiyo boma, afike hapo aseme, "Muli bulayi? Bana bange, bechukhulu bange, muli bulayi?" Watamwambia, "Ee, khuli bulayi." Hapo napo habishangi, anaingianga mpaka penye kiti iko, penye anapenda kukaa. Ataingia na akae hapo. "Sinalilekho sindu khwama asubuhi ta." Hapo walikuwanga wanamjua, hiyo ni language yake. Sababu hapo ni boma. Ni same tu na nyumbani, like, hapo walikuwanga wanamjua. Watamsema, "Ewe kukhu, nolia sobolanga walile ta. Ubola busa, sinalilekho sindu ta, sinalilekho sindu ta." So, atapewa chakula. Hiyo itakuwa ni lunch time. Sasa amefika hapo ni lunch time. But amesema khwama asubuhi salilekho sindu ta. So atapewa lunch, akule, amalize. Hey, guys, this